Umesema tukifika pale mbele tunakunja kushoto, si ndio? Alafu tukishashuka kale kamteremko tunakunja kulia. Then umesema ni nyumba ya tatu kutokea pale, si ndivyo dadangu? Ama nimekuwa nimechanganya kidogo?
Na wewe hebu acha kuniuliza uliza maswali na acha kukaa nafikiria vitu vyangu. Ukishaelekezwa mara moja wewe huwezi kuelewa. Ni nini ambacho unakuwa hauelewi eh? Mbona nimekupa maelekezo marahisi sana unashindwa kuelewa eh? We kijana wa aina gani bwana? Unashindwa kunielewa mimi mteja wako. Ninapochukua teksi, unajua ni langu nimetumia eh? Unajua ni shilingi ngapi ambayo nakulipa? Unajua ni kiasi gani ambayo nimefanyia kazi? Unatakiwa unisikilize kwa makini na sio kujibaraguza baraguza tu na kufikiria vitu vyako vingine. Sisi ndo wateja wako tunaokupa hela. Umesikia we kaka? Tena kwa makini.
Samahani dadangu kama nimekosea, lakini nilikuwa najaribu tu kuulizia ili niweze kupata uhakika zaidi, lakini si vinginevyo. Nisamehe na pole kwa kukusumbua.
Samahani, inanisaidia nini? Unaona inanisaidia mahali popote? Unaona imeniponyesha? Unaona ndio ambayo inalipa hii teksi? Hiki kiteksi chako kibovu kimeporomoka, mm? Kina mende, kina kunguni, kina kila kitu. Yaani usione nimepanda kwenye hii teksi ukajiona kwamba oh, mimi sijui yani nimeipenda. Wala sijaipenda. Sema tu leo nilikuwa sijisikii kutembea, nikaona nichukue hiki kiteksi kibovu kibovu kinipeleke nyumbani. Kwa hiyo kaka, ukae kwa heshima na uniheshimu kwa sababu mimi ndo bosi wako kwa sasa. Na ushukuru Mungu nimekutoa pale kituoni, kwa sababu kwa hiki kiteksi ungekaa ungepauka mpaka dunia ikujue kwamba umefilisika.
Dadangu, sioni haja ya wewe kuzungumza maneno yote hayo kwa sababu tayari nimesha kuomba msamaha, na kama kuna mahali ambapo mimi nimekosea kukuuliza kwamba sehemu ambapo unayoenda, naomba unisamehe. Mimi nitakupeleka na iwapo kama haitokuwa ni yenyewe utanielekeza kwa uzuri kabisa. Mimi naomba nikufikishe salama kabisa.
Hebu funga mdomo wako bwana, acha kunisumbua. Unanisumbua, unanipigia kelele, yani kila wakati unanipigia kelele. Umesikia? Nimeshakwambia nyamaza, nimetoka ofisini, nimevurugwa, unakuja huku unaniongelea ongelea kila saa unanipigia kelele. Hebu nyamaza bwana, wacha kunisumbua. Ba mdogo, sijakuona siku nyingi, ulipotelea wapi eh? Manake leo nimeshangaa nakutana na we ba mdogo eh? Sasa ba mdogo, unamwachaje mke wako anateseka huko mjini? Si umchukue umpeleke nyumbani ukamuoe eh? Ama we umtaki tena? Nasikia mamdogo anawanga, si alifukuzwa eh? Ba mdogo, kumbe sijakwambia, alifukuzwa akaenda akaishi na rafiki yake Msukule, naye Msukule akamfukuza, halafu Msukule akapata mzungu. Si mama mdogo akataka kumchukua ule mzungu wa Msukule akafukuzwa. Yaani sasa hivi anadeki vyoo, anadeki vyoo, yaani anaishi maisha magumu. Ba mdogo bwana, mrudie. Alafu ba mdogo, unajua mimi natafuta mzungu, yaani hapa niko kwenye pilika pilika za kutafuta mzungu, lakini jua limenikaanga, limenikaanga kweli kweli. Alafu ba mdogo, sina hata hela ya kunywa maji. Unaonaje ukanikatia kidogodogo hapo nikanywa maji eh? Nikaendelea na safari yangu ya kutafuta mzungu. Wakati huo we mtafute mamdogo muongee bwana. Mamdogo analala nje, hey, amekuwa popo hii mamdogo, yaani yale mashavu yameteremka, utasema ndala zilizochakaa za chooni. Mamdogo msaidie.
Wewe umechanganyikiwa, akili yako iko nzuri, eti unatafuta mzungu kwa shule gani ulioenda? Yaani wewe huko kichwani ni sawasawa na sifuri, utoe negative negative negative, yaani hakuna kitu kiujumla. Halafu unatafuta mzungu, mzungu wa kumpeleka wapi? Unataka umnyonge wewe? Si nimesikia wewe ni taira, unataka umnyonge huyo mzungu? Wewe utakuja kufungwa na huo utaira wako utakuishia huko gerezani.
Ba mdogo bwana, habari za utaira si uache. Hata mamdogo si taira, lakini ulioa. He, ba mdogo, sikiliza nikwambie ba mdogo, mtu anapotaka kwenda Ulaya ni lazima apate njia ya kwenda Ulaya. Sasa si mzungu ndo tunaenda naye Ulaya eh? Na wazungu wote wana mapesa, lakini isipokuwa tu mzungu wa Msukule. Mzungu wa Msukule amenyonyoka, yaani ule hana pesa na amechoka, amekonda, yaani yuko kama kinasa sauti, yaani yupo yupo tu, yaani ukimwona utasema ameugua polio polio. Ba mdogo, we mwenyewe ba mdogo umenona hapo ulipo, yaani kwa ule mzungu Wewe umenona ba mdogo, unatoka mafuta.
Alafu tabia za kuniambia habari za mamako mdogo ambaye simuelewi. Mimi yule sio mke wangu, unataka nimpeleke wapi? Wewe niache mimi nikanywe zangu pombe nikapate moja moto moja baridi. Wewe kama unaenda kutembea ukatafute mzungu, utatembea sana mpaka kiatu kitakutoboka, eh? Lakini afadhali sasa hivi naona maisha yamekupendezesha, Kwa sababu umependeza pendeza. Ulivyokuja ulikuwa kama zimwi, yaani ulikuwa kama mtu ambaye anataka kutishia mtoto wale. Wacha mi niende na shughuli zangu, manake kule pombe inanisubiri. Chantel, I thought usingekuja kwa sababu najua wewe ni mwanamke ambaye unajituma sana, and then napenda namna ambavyo unajituma, you know? Yaani nafurahishwa sana na namna ambavyo unajituma, unanivutia, yaani unanifanya nijisikie kama na mimi nahitaji kujituma zaidi nikikuangalia, kwa sababu you are a girl na unajua ni nini ambacho unakitaka na unafanya kazi kwa bidii, yaani unafanya moyo wangu unakuwa unapiga, yaani Marco unakuwa nawaza namna gani niweze kufanya kazi nimpite ule msichana. You are beautiful, you are brave na pia uko successful. Na I'm proud of you.
Oh, wow, Marco. Nashukuru kwa hilo. Nashukuru kama umetambua mimi najituma. Asante sana. Ni watu wachache ambao wanaona kwamba mimi najituma. Most of them wanafikiria tofauti, lakini mimi sivyo ambavyo wao wanavyofikiria. Maybe wanafikiria maybe najitumia ili niweze kufika sehemu fulani, but mimi kumbe na work very hard na naamini kile ambacho ninachokifanya, Marco. Kwa hiyo mi nashukuru kwa hilo. I did appreciate kwa kweli.
Haya mrembo wangu, just tell me unatumia kinywaji gani nikuletee sasa hivi mara moja, nimwite waiter akuletee unywe na ule. Leo mimi nataka nikunyweshe na nikulishe, kwa sababu tokea tumekuwa friends pale kwa dada Sara hatujawahi kukaa pamoja tukazungumza tukapiga hadithi mawili matatu. Kila siku ni kazi, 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 ukienda huku kazi, ukikaa huku kazi, na hivyo. Leo ungependa kutumia kitu gani?
Maybe ungenipatia Savanna moja kwa sababu sitaki kunywa pombe nyingi. Kesho nataka nifanye kazi. Kuna kazi ya mteja ambayo inanisumbua akili. Kwa kesho ni lazima, Marco, nikaimalize. So Savanna moja labda na utakacho oda wewe cha chakula, I think na mimi nitakula hicho hicho, najua hautaoda kitu ambacho ni kibaya. Navyokuona Marco, mimi na wewe kuna tu vitu ambavyo tunaendana. Kwa hiyo the same food ambayo unaoda ni the same food ambayo na mimi nitakula.
Na ukitaka pia naweza nikakusaidia. Unajua mimi niko vizuri sana katika masuala ya project na nina organize a lot of things, so kwenye mambo ya project naweza nikakusaidia. Kwa hiyo ukikwama niite, mi nitatoroka pale ofisini kwa dad na nitakuja kufanya kazi mara moja. Mi naweza nikawa multi-purpose, nikafanya kazi huku na nikafanya kazi kule Joseph Enterprise. Kwa hiyo don't worry, unaweza ukanitumia hata mimi.
Kweli Marco? Nitashukuru ukinisaidia. Karibu, karibu sana kwenye ofisi yetu na tunakukaribisha. Ukinisaidia, yani utakuwa umefanya jambo jema kwa sababu utakuwa umeniokoa na kuna mahali ambapo utakuwa umenivusha. Si unajua, hao wateja sometimes wanakuwa wanakuumiza akili alafu wanakupeleka mpute mpute, unakuwa unawaza vitu vingi sana. Karibu sana, nitafurahi sana. Ehe, nikutarajie saa ngapi ambapo utakuja?
Nitakuja mida ya saa 7. Yes, nitakuja kukusaidia mida ya saa 7 pale wakati wa lunch, and then nitafanya kazi kama lisali moja, then nitaondoka, nitarudi Joseph Enterprise. Baada ya hapo tukitoka, nitakuja kukutembelea tena na kuona ni wapi ambapo umefikia. Kama utakuwa bado haujamaliza, nitafanya kazi mpaka saa 2 and then nitaenda nyumbani. Hapo unaonaje? Nitakuwa nimekusaidia, nitakuwa nimekusogeza ama?
Yes, Marco, utakuwa umenisaidia sana. Yaani na nitafurahi sana Marco. Nafurahi sana kuweza kupata mtu kama wewe ambaye utanisaidia. Unajua, mimi sijasomea sana katika masuala ya project lakini ni ujanja wa hapa na pale katika kufanya hizi kazi. Kwa hiyo ndo maana yani inanibidi nitumie na akili ya ziada. Kwa hiyo huku nasoma, huku nafanya kazi za wateja. Siwezi kuacha kwa sababu ile ni kampuni ya familia kama unavyojua.
Kampuni ya familia ni lazima iendelee ili na familia iendelee. Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru sana na utakuja, najua nitajifunza vitu vingi kupitia wewe. We Flora, mbona tokea urudi shule hauzungumzi na mimi? Una kazi ya kupitapita eh? Au ni kile kibwana chako uchwara umeshakipata sasa? Maanake wewe unaniletea vibwana vifuska, ndo maana unakimbia kimbia, unaenda unakutana navyo huko barabarani. Nakwambia siku vikikubebesha mimba Flora, na hapa nyumbani usikanyage. Ni kwa mjomba wako, lakini mimi nitakuwa wa kwanza kuweza kukufukuza. Eh? Mimi sitaki wanaume ambao hawana pesa, wanaume walio masikini. Mimi nataka nitoke kwenye hizi shida. Umesikia Flora? Sio kiguna njia, kiguna njia, kiguna njia. Eh? Na mjomba wako huko mambo yameshaanza kuharibika. Sasa ukae macho, ukae macho huko unakoenda. Sio unaenda unalalalala tu kiajabu ajabu. Ufikirie. Eh? Mimi kama mama yako nakutafutia maisha mazuri, wewe na ndugu yako. Ndugu yako ana akili, lakini wewe ni bozongo kabisa, akili haipo. Mama, kuna kitu ambacho unataka kuniambia? Kwa sababu mimi sioni kitu ambacho utaniambia na nimeshasikia yote kutoka kwa mdogo wangu Rosie. Sasa kuna nini kingine? Ila mama, haya mambo ya mjomba achana nayo, yatakuja kukupeleka pabaya. Mwache mjomba apende watoto wake, kwa sababu wote ni watoto wake mama. Na mimi siko tayari kuweza kuyaharibu maisha yangu kwa sababu yako mama. Acha, acha hayo mambo kabisa. Mjomba ametusaidia sisi eh? Inatosha. Sisi hatukuwa watoto wake, lakini ametubeba kama watoto wake. Sasa mamangu, we kwa nini unataka kuyaharibu? Mimi sasa hivi nataka nifanye kazi kwenye kampuni ya mjomba kwa ile elimu ambayo nimepata. Wewe unataka sasa hivi kuniharibia. Nikipeleka huko mtaani mama, hali ilivyokuwa ngumu, utatafutia kazi kweli wewe? Eh? Mamangu, hebu twende taratibu. Kwani wewe kinachokutia pressure hasa ni nini? Yaani we Flora, unaona mimi najipigania mimi eh? Kama huyo mtoto wa huyo mjomba wako ambaye anataka kuja Analeta hizi kelele zote huku nyumbani eh? Hivi unajua kwamba Sharon benki zake babake amezisafisha zote? Unajua? Unajua Sharon sasa hivi hawezi hata kwenda saluni, hana pesa. Unajua hilo? Ni nani ambaye ameleta haya mambo yote hmm? Ni huyo Sara. Nakwambia, na huyo Sara nahisi kuna kitu anakitafuta mimi na yeye hmm? Kuna kitu anakitafuta. Mimi nimezeeka, lakini sijazeeka akili. Nina akili na inafanya kazi vizuri. Wacha tuone. Halafu wewe kazi kujidai, unatetea tetea, unawajua hawa. Kama mimi sikukutambulisha kwa mjomba wako, ungemjua hmm? Ungesoma wewe. Uwe na adabu we mtoto ninapowapigania. Mama, mi sijui kama umeamua kupigania vitu vya ajabu ajabu, mimi nimekuacha. Wacha mi nikapumzike, wewe endelea kupigania, angalia usije ukaharibu. Mama, mimi sitaki kuong'oka hapa, mimi nimeridhika na haya maisha, tena na enjoy kule tulikokuwa tunaishi mamangu, hata sitaki kurudi. Mimi wacha nikalale nipumzike. Uwe na siku njema. Ukiwa na jambo jingine la kuniambia mama, mimi ni mtoto wako, niko hapo ndani, njoo tuzungumze wote. Asante kwa juhudi ambazo ulizozifanya za mjomba kutusaidia.